رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra as-siyama 'ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, tukiwa katika funga ya Ramadhan, na leo tutakuwa na mada yenye kichwa cha habari udhuru wa halali katika kufungua Ramadhan, udhuru wa halali katika kufungua saumu ya Ramadhan. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara baada ya kuielezea funga pale chini kuna maneno ameyazungumza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, masiku muliotakiwa kufunga Ramadhani ni machache yenye kuhesabika. Faman kana minkum maridan au ala safar, basi yeyote kati yenu atakayepitikiwa na Ramadhani akawa amepatwa moja kati ya mambo haya mawili, ima ni mgonjwa au yu katika safari, anasafiri akiwa katika funga, basi fa'iddatun min ayamin ukhar, afanye fidia kulipa siku aliyoiacha kwa sababu ya maradhi, au afanye fidia kulipa siku aliyoiacha kwa sababu ya safari kwa masiku mengine yasiyokuwa ndani ya Ramadhan. Katika siku ya leo nitakuhudhurishia takriban mambo saba. Mambo saba haya yakikutokezea wewe utakuwa umepata udhuru wa kisheria, udhuru wa halali kabisa kuweza kula katika mchana wa Ramadhani, ili baada ya Ramadhani kuweza kuja kulipa deni la funga uliyoiacha. Ama jambo la kwanza kabisa, almaridh, mgonjwa. Una mgonjwa au wewe mwenyewe ni mgonjwa, lakini mgonjwa yule ikawa kwa maradhi yake hawezi kuacha, hawezi kuendelea na funga. Ikawa mgonjwa wako huyo hawezi kuendelea na funga, au kuna dawa anazopangiwa anatakiwa kula asubuhi, mchana na jioni, hawezi kufunga mgonjwa huyo, au kwa afya yake haimruhusu kuweza kufunga katika mchana wa Ramadhani, hata kama hatumii dawa, lakini kwa yale maradhi yake, huo ni udhuru wa kisheria na ni udhuru wa halali. Huyu mtu anatakiwa afungue, na baada ya kumaliza maradhi yake au baada ya kupona maradhi yake ataendelea kulipa deni ya siku alizoacha kufunga katika mchana wa Ramadhani. Mtu wa kwanza kabisa ni yule mgonjwa, lakini mtu wa pili ni msafiri. Msafiri ana udhuru wa halali wa kisheria wa kumruhusu kuweza kula katika mchana wa Ramadhani, lakini kama ilivyo ada kwamba kula kwako mchana wa Ramadhani hakukupi mamlaka ya kufanya mambo haya jahara, waziwazi, yataka ufanye kwa siri, hata ulaji wako ule ukiwa chumbani, ikiwezekana hata watoto ambao wanafunga wasikuone, yani ufanye kwa siri kwa ajili ya kustahi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mgonjwa anaweza akala, na vile vile msafiri anaweza akala kwa safari ambayo yeye mwenyewe anakiri kwamba safari hiyo itamfanya aweze kupata unyonge, ima kutokana na umbali wa safari au kutokana na uchovu wa safari au kutokana na mazingira ya safari yenyewe, na kufunga kutakuwa ni mtihani kwake, kutakuwa ni uzito kwake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa. Ikiwa hali ni ya namna hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa kwa msafiri aweze kula mchana wa Ramadhani, na baada yake atakuja kulipa siku hii katika masiku mengine yasiyokuwa ndani ya Ramadhani.
Ima mtu wa tatu ambaye ana udhuru wa halali wa kuweza kula mchana wa Ramadhani kwa sababu za kisheria, alhaidh, ni mtu ambaye amepatwa na hedhi katika mchana wa Ramadhani. Ikiwa umepatwa na hedhi katika mchana wa Ramadhani, huo kwako ni udhuru, usije ukajilazimisha amie kwa umuhimu wa kufunga, nitaendelea kufunga pamoja na hali yangu hii. Ima hedhi ni damu ambayo inamtoka mwanamke baada ya kutimiza umri fulani, lakini pia anaipata ada hiyo kila baada ya muda fulani. Damu hii ya hedhi ambayo inamkuta mwanamke anatakiwa afungue, asiendelee na ibada ya funga, kwani huo ni udhuru wa halali katika mchana wa Ramadhani kuweza kufungua. Ima kundi la nne, annifas, ni ile damu ya nifasi ambayo pia hii ni fursa kwa wakina mama au kwa wanawake. Ni damu ambayo inamtoka mwanamke katika mazingira ya kujifungua, ima mwanzoni akianza kujifungua au mwishoni baada ya kumaliza kujifungua, kuna damu inayotoka na yenyewe inakuwa na muda fulani kwa siku kadhaa. Damu hiyo inapokuwa inatoka akiba alwilada, mwisho wa kuzaa au baada ya kuzaa, yatakikana mtu huyu tangu kipindi hicho aweze kula mchana wake Ramadhani na aweke deni kuja kuifunga siku hii au siku hizi ambazo ameacha kwa sababu ya damu ya nifasi, ili baada ya Ramadhani alipe deni hilo katika mchana wa masiku yasiyokuwa ndani ya Ramadhani. Lakini vile vile sehemu ya tano au kundi la tano, alhamil, ni mjamzito. Hapa bado tunaona fursa zinakwenda kwa akina mama. Mjamzito ana udhuru wa halali wa kuto kuweza kufunga mchana wa Ramadhani ikiwa ule ujauzito wake anahisi kutakuwa na tabu, kutakuwa na dhiki, kutakuwa na usumbufu, kutakuwa na uchovu. Sheria imemruhusu mjamzito huyu aweze kufungua katika mchana wa Ramadhani. Ama jambo la sita, almurdha, ni mnyonyeshaji. Bado fursa hizi zinaelekea kwa upande wa kina mama. Mnyonyeshaji kutokana na udhuru wake wa kuweza kunyonyesha, na ikiwa yale maziwa yake wakati wa kunyonyesha yanaweza kupelekea yeye kupoteza nguvu au mtoto kudhofu, kwa sababu kama mzazi atakuwa amefunga kwa kipindi kama hicho, anaweza akaacha kufunga na anaweza akaacha kufunga na akala katika mchana wa Ramadhani ili kuja kulipa deni baada ya kumaliza Ramadhani kwa sababu ya kunyonyesha kwake. Ima kundi la saba na la mwisho ambalo tutalinukuu katika siku ya leo, al-kabir, ni mtu mkubwa, mtu mwenye umri mkubwa, mtu mzima au mzee sana kwa umri. Kama atafunga mchana wa Ramadhani atadhoofika, anaweza akadhurika, hawezi kustahimili kwa njaa muda mrefu, anatakiwa ale asubuhi, mchana na jioni. Basi kwa udhuru huo atatakiwa naye pia aweze kula katika mchana wa Ramadhani. Sheria imempatia upenyo, sheria imemruhusu, sheria imemtambua mtu mzima aweze kula katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo yeye atakuwa na utaratibu wake wa kutekeleza ada kwa kule kutokuweza kufunga katika mchana wa Ramadhani. Makundi haya saba ni makundi ambayo yanaweza kula mchana wa Ramadhani na sheria imewatambua, wana uhalali wa kufanya hivyo, lakini pia watatakiwa kuja kuleta fidia baada ya Ramadhani insha Allah. Baada ya kuyasema haya, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokelee saumu zetu insha Allah, na atufanye miongoni mwa watu wema na atujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, wewe ni msamehevu unapenda kusamehe, tusamehe sisi waja wako. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, niendelee kukuomba uendelee kusubscribe katika chaneli yetu ili yatakapojiri mambo mbalimbali uwe wa mwanzo kuyapata, lakini vile vile kule katika ukurasa wa Facebook usiache kuingia na kuweza kushare na kulike, lakini pia katika TikTok uingie pamoja na kushare na kulike, na katika Instagram Uweze kuingia na kushare na kulike. Ima kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.